Ni mpinzani mgumu, mpinzani mkali, na maisha ya kibinadamu ni ya kukomoana. Kwa hiyo Wydad Jwaneng anataka kuja kwa lengo la kuikomoa Simba Sports. Hata kama hana nafasi, lakini lengo lake litimie. Na hiyo ndio raha ya mpira wa miguu. Raha ya mpira wa miguu, mpira unaisha pale unamuona mpinzani wako analia, wewe unajisikia raha. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy angependa kuona mechi imeisha, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanasikitika pale, yeye angejisikia raha. Na ndio maana nasema ni mpinzani mgumu, na asingependa kuona mechi imeisha alafu watu wanashangilia mbele yake pale. Na hapo ndipo ladha ya mpira wa miguu inapatikana. Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba mechi inaisha, tunaondoka na ushindi pale.
Hali ya kikosi ikoje, lakini pia maandalizi yenu ya mwishoni mwishoni yakoje?
Maandalizi yanakwenda vizuri, yameanza tangu wiki imeanza, na mwalimu Benchikha amekuwa akisisitiza zaidi wachezaji kupambana, kujituma kwa lengo la kuisaidia Simba kupata ushindi. Mwalimu anasema ya kwamba hii ni mechi ya hatma kwake yeye na kwa wachezaji, na amewaambia kabisa yeye hajawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yake. Kwa hiyo hataki kuharibu CV yake. Kwa hiyo waende wakapambane, na yeye anapambana kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, tunakwenda robo finali.
Mmeita mechi ya vita ya kisasi. Bila shaka kuna yale ambayo mnazungumza na wachezaji kuhakikisha wanakuwa vizuri kwenye huu mchezo.
Ni mechi ya vita ya kisasi, na wenyewe wamejibu mapigo, wanasema waache waje, na sisi tunasema tukutane Benjamin Mkapa. Ni mechi ya kisasi, kila mchezaji anajua hivyo, kwa sababu miaka mitatu iliyopita wachezaji wengi walikuwepo ambao hivi sasa wapo na hata ambao ni wageni, lakini wanaitambua hiyo historia kwamba Jwaneng aliwahi kutuharibia shughuli hapa. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi ambayo tunawajibika na tunalazimika kwenda kupambana kulipiza kisasi chetu.
Bila shaka kuna tahadhari yoyote ambayo mnaingia nayo?
Tahadhari lazima ya kiufundi ndio ambayo tumejikita nayo zaidi. Hatupaswi kujiamini moja kwa moja, lakini tunapaswa kuingia kwa kujiamini zaidi ili mradi kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tahadhari ni za kiufundi zaidi, Mwalimu Benchikha anazifanyia kazi, na tahadhari za nje ya uwanja viongozi tunazifanya kwa 100% kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa 100% hiyo hiyo kwenda kupata matokeo.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaonekana kwamba wana imani kubwa sana na timu yao.
Imani yao haipaswi kuanguka na hatutawaangusha. Imani yao iendelee kudumu milele na milele, kwa sababu wanaishabikia na kuishangilia timu bora ambayo katu haiwezi kuwaangusha. Na wao jukumu lao ni kuja uwanjani tu siku hiyo, alafu yatakayobaki yote watu wachie sisi. Tumejipanga vizuri, tunajiandaa vizuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya ndani na nje ya uwanja, kwa mikakati ambayo tumejiwekea, Simba Sports Club wanakwenda robo finali. Wao mashabiki wa Simba watimize wajibu wao wa kununua tiketi. Kila shabiki wa Simba anayeitakia mema Simba yake anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Twendeni kwa pamoja, twende tukafuzu hatua ya robo finali. Mwana Simba usibaki nyumbani, mwana Simba usikae nyuma. Mwana Simba twende kwa pamoja Benjamin Mkapa. Yaani tarehe 2 ya mwezi wa 3, kila mwana Simba nyumba yake inatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Nyumbani kwake panatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Maskani yake inatakiwa kuwa Benjamin Mkapa. Kijiwe chake kiwe Benjamin Mkapa. Kazini kwake kuwe Benjamin Mkapa. Yaani mwana Simba yoyote anatakiwa kuwa Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa 3. Wakisha kuja kwa wingi, yaliyobaki tuwaachie wachezaji wetu watupeleke robo finali.
Mgeni rasmi amepokea mwaliko Inonga.
Fikiria nini tuongeze thamani kwenye hamasa zetu, tukaona twendeni kwenye mwendokasi. Tunashukuru uongozi wa mwendokasi, tukazungumza nao, tukakubali nao na hatimaye wakatukubali kutukodishia magari haya mawili na jambo limefana. Tunawashukuru wana Simba kwa kujitokeza. Jambo limekuwa bora, limekuwa zuri. Mwanzoni tukasema gari moja kwa sababu inaingia watu wengi 200, watu watakuwa gari moja itatosha, lakini baadaye tukasema tuchukue mawili kwa ajili ya. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mrefu, lengo ilikuwa ni kutafuta kitu bora na hatimaye tumepata kitu bora. Jambo limependeza, jambo limefana, malengo yametimia.
Bila shaka semaji, kwa mwitikio huu wa mashabiki, kuna deni wamewapa kama ninyi viongozi kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ya deni lipo kwa viongozi na kwa wachezaji. Viongozi wakiona mwitikio mkubwa namna hii kwenye hamasa, maanake watu wana imani na timu yao. Lakini wachezaji wakiona purukushani kama hizi mtaani, jua kali, kwenye mvua, watu wanajitoa, maanake ni kwamba wanajua kabisa mashabiki wanahitaji ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo inakuwa ni deni katika maeneo yote. Mashabiki wanatimiza wajibu wao wa kuja kwenye hamasa, lakini wanahitaji kutimiza wajibu wao zaidi kwa kununua tiketi na kuja uwanjani. Viongozi tunatakiwa kufanya maandalizi bora ya mchezo na wachezaji wanapaswa kufanya vizuri katika mchezo wetu, na hatimaye maeneo yote matatu yaende yakatimize wajibu wao ipasavyo, na hatimaye Simba tupate ushindi.
Pia inakuwa inawapa alam gani?
Ndio hilo deni. Ukiona watu wanamzuka namna hii kwenye hamasa, maana yake kwenye mechi itakuwa ni zaidi ya hivi. Kwa hiyo wachezaji wanawajibika kwenda kupambana kuhakikisha kwamba hawawaangushi mashabiki ambao watakuja uwanjani, na viongozi tunawajibika kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ndio deni ambayo inatupa na ndio ujumbe ambao tunaofikisha katika maeneo yote matatu. Na tunahitaji zaidi mashabiki siku hiyo ili kuendelea kuwapa deni kubwa zaidi wachezaji wetu. Wachezaji wakiingia wakakuta watu wanamzuka uwanjani, uwanja umejaa, sina shaka inaongeza deni kubwa, inaongeza ari kubwa, na hatimaye tunatimiza malengo kwa pamoja.
Kuhitajika kwa ushindi wa aina yoyote bila kujali ni idadi gani ya magoli, bila shaka inawatengenezea matumaini makubwa ya kuamini nafasi ya kwenda robo finali kwa mnyama ipo pale pale.
Nafasi sababu hatusubiri kudra za mechi nyingine, sisi tunategemea zaidi matokeo ya mchezo wetu. Yaani sisi mechi ikiisha hatutaki kujua Morocco nini kimetokea. Hatutasumbuka kuangalia Wydad amefanya kitu gani. Yaani sisi mechi kiisha tumeshinda, tunaingia mtaani moja kwa moja kuanza kushangilia. Wydad akimaliza mechi anaanza kuulizia bana, Simba ikoje huko? Simba ameshinda, anakaa chini anaanza kulia. Sasa sisi hiyo option ya kwamba tunahitaji tokeo moja tu ndio ambalo linatupa nguvu ya kuona kwamba tuna uwezo wa kupambana na kuipeleka Simba yetu robo finali.
Kwani mnachukulia Jwaneng kama mpinzani wa namna gani?
Ni mpinzani mgumu, mpinzani mkali, na maisha ya kibinadamu ni ya kukomoana. Kwa hiyo Wydad Jwaneng anataka kuja kwa lengo la kuikomoa Simba Sports, hata kama hana nafasi, lakini lengo lake litimie. Na hiyo ndio raha ya mpira wa miguu. Raha ya mpira wa miguu, mpira unaisha pale unamuona mpinzani wako analia, wewe unajisikia raha. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy angependa kuona mechi imeisha, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanasikitika pale, yeye angejisikia raha. Na ndio maana nasema ni mpinzani mgumu, na asingependa kuona mechi imeisha alafu watu wanashangilia mbele yake pale. Na hapo ndipo ladha ya mpira wa miguu inapatikana. Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba mechi inaisha, tunaondoka na ushindi pale.
Hali ya kikosi ikoje, lakini pia maandalizi yenu ya mwishoni mwishoni yakoje?
Maandalizi yanakwenda vizuri, yameanza tangu wiki imeanza, na mwalimu Benchikha amekuwa akisisitiza zaidi wachezaji kupambana, kujituma kwa lengo la kuisaidia Simba kupata ushindi. Mwalimu anasema ya kwamba hii ni mechi ya hatma kwake yeye na kwa wachezaji, na amewaambia kabisa yeye hajawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yake. Kwa hiyo hataki kuharibu CV yake. Kwa hiyo waende wakapambane, na yeye anapambana kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, tunakwenda robo finali.
Mmeita mechi ya vita ya kisasi. Bila shaka kuna yale ambayo mnazungumza na wachezaji kuhakikisha wanakuwa vizuri kwenye huu mchezo.
Ya, ni mechi ya vita ya kisasi, na wenyewe wamejibu mapigo, wanasema waache waje, na sisi tunasema tukutane Benjamin Mkapa. Ni mechi ya kisasi, kila mchezaji anajua hivyo, kwa sababu miaka mitatu iliyopita wachezaji wengi walikuwepo ambao hivi sasa wapo na hata ambao ni wageni, lakini wanaitambua hiyo historia kwamba Jwaneng aliwahi kutuharibia shughuli hapa. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi ambayo tunawajibika na tunalazimika kwenda kupambana kulipiza kisasi chetu.
Bila shaka kuna tahadhari yoyote ambayo mnaingia nayo?
Tahadhari lazima ya kiufundi ndio ambayo tumejikita nayo zaidi. Hatupasi kujiamini moja kwa moja, Lakini tunapaswa kuingia kwa kujiamini zaidi ili mradi kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tahadhari ni za kiufundi zaidi, Mwalimu Benchikha anazifanyia kazi, na tahadhari za nje ya uwanja viongozi tunazifanya kwa 100% kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa 100% hiyo hiyo kwenda kupata matokeo.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaonekana kwamba wana imani kubwa sana na timu yao.
Imani yao haipaswi kuanguka na hatutawaangusha. Imani yao iendelee kudumu milele na milele, kwa sababu wanaishabikia na kuishangilia timu bora ambayo katu haiwezi kuwaangusha. Na wao jukumu lao ni kuja uwanjani tu siku hiyo, alafu yatakayobaki yote watu wachie sisi. Tumejipanga vizuri, tunajiandaa vizuri na tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya ndani na nje ya uwanja, kwa mikakati ambayo tumejiwekea, Simba Sports Club wanakwenda robo finali. Wao mashabiki wa Simba watimize wajibu wao wa kununua tiketi. Kila shabiki wa Simba anayeitakia mema Simba yake anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Twendeni kwa pamoja, twende tukafuzu hatua ya robo finali. Mwana Simba usibaki nyumbani, mwana Simba usikae nyuma. Mwana Simba twende kwa pamoja Benjamin Mkapa. Yaani tarehe 2 ya mwezi wa 3, kila mwana Simba nyumba yake inatakiwa kuwa Benjamin Mkapa.